Cha kwanza tumshukuru Mungu kwamba tumefikia hatua hii, na ninachosema kwamba tumshukuru Mungu kwa sababu tumepita mikingamo mingi. Ukizingatia marefari bado ugonjwa uko vile vile, kwamba wametoka kwenye semina hapa, lakini baada ya kutoka kwenye semina bado kuna madudu bado yanaendelea. Yaani bado marefari wajitathmini. Na vile vile marefari wakati wao wanaangalia mazingira ya kwamba je, lile tukio lililofanyika kwamba ni kweli ama sio kweli, kwa sababu refari wa katikati naye ana maamuzi yake, lakini mwisho wa siku akiwa wanaangalia kwamba vibendera tu ndio kwamba watoe maamuzi, kwa sababu kuna goli ya Mayele ni bonge la goli, lakini mwisho wa siku wamemnyima goli lake. Kwa hiyo ndio iko hivyo bwana. Yaani kwamba cha kwanza lawama kwa waamuzi ni kitu cha kawaida. Karibia kila siku tunaweza tukazungumzia waamuzi kwamba wana mapungufu. Mfano kama leo, ndugu mwandishi wa habari, wewe mwenyewe umeona pale baadhi ya mchezo, kwa baadhi ya matukio yametokea tofauti, yani unaona kabisa na wao ndio wametoka kwenye semina kupitia uwanja huu leo. Yani mida hiyo wametoka kwenye semina ndio wakaenda kucheza hii mechi. Lakini bado wameboronga, yani bado wameboronga, waamuzi bado hawajakaa kwenye fomu yao ile ya uamuzi, yani kuchezesha mpira kitanzania kabisa, kwamba kama ligi yetu tunavyosema kwamba ligi sasa imeshakuwa, lakini waamuzi bado wako chini sana. Unajua shida muda mwingine mimi nasema waandishi wa habari, kuna baadhi ya wachambuzi wanaongea pumba. Watu wanavyoleta kilio kwa waamuzi wanashindwa kusupport. Kuna baadhi ya waandishi wa habari wengine wanakingia kifua waandishi wa nanili waamuzi. Waamuzi inabidi waambiwe pamoja na ubinadamu. Alafu utakuta kuna mada zao kwenye radio, ikifika kipengele cha waamuzi kuzungumzia waamuzi, wanazungumza kwa dakika chache sana kuliko kuzungumzia habari ambazo za Yanga au Manara amefanya kitu gani, sijui kufanya nini, wanazungumzia kitu yani hicho ndio unaweza kuchukua karibia kipindi chote cha michezo kuliko kuzungumzia mapungufu ya waandishi wa habari nanili ya waamuzi.